Kaka anasalimia mzee. Kuna mzee mmoja amewahi kufufuliwa hapa na maji ya birika. Yule mzee alafu kaja akafa tena jamani. Maana ni mjeuri. Alikuwa ni mchungaji. Sasa mke wake anasali kwetu. Akaenda kwenye kanisa yake. Baada ya kurudi kanisa yao sio maombi, anaenda tu anaomba yeye kusalimiana. Alafu akaenda nyumbani. Mama anamkuta hapo nje. Alirudi, kumbe aliporudi akavaa mabuti na nini akaenda kupandia pandia karibu na shamba. Kaanguka akafa. Mama anakuja watu wanalia. Wow! Wow! Hapa hapa. Ni kama hapo mbele. Si ile mama si alikuja na maji ya birika. Hivi bado unachukua maji ya birika? Hawadie hao. Hawafuatilia hata shuhuda za maji ya birika. Amechukua ile maji na akakimbia. Nini nini? Mama mchungaji. Na akakimbia. Hivi anamlilia sasa akaangukia hapo na ile maji. Mzee akaamka. Mzee na akaamka. Anashangaa mbona watu wanalia. Hamkumbuka ushuhuda? Hamkumbuki hata. Kina Grace. Mwanzoni pale pale Kibaoni. Yule mama akaja akashuhudia akashangaa. Msiba ukaahirishwa saa hiyo hiyo. Mbio za maombi zitakuhusu muda si mrefu. Tutamkimbiza huyo adui anayefarakanisha nyinyi wa Masai hapo nyumbani. Mko kwenye boma ndugu watano sita, lakini hamwezi kushare maji.
Wakimbize.
Hamwezi kushare chochote. Tutamtimua huyo ambaye anafanya mambo, anafanya fujo. Sema toka Bwana! Toka Bwana! Toka Bwana! Toka Bwana! Tutakimbiza ugonjwa wa mguu, tutakimbiza ugonjwa wa tumbo, tutakimbiza ugonjwa wa kiuno, tutakimbiza ugonjwa wa moyo, tutakimbiza presha na sukari na kisukari.
Yes, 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 yes.
Mbio za maombi. Marathon prayer. Marathon prayer. Marathon prayer and prophecy. Likama tarehe ngapi?
14,
Mpaka
21 mwezi wa 9, ndio.
mwaka huu bado wiki ngapi? Kama tatu.
3, 4.
Naomba jipange. Panga watu wako wapange. Tushiriki. Maana hiyo siku hizo siku 8 utanijua mimi ni mchungaji wako.
Oh yes.
Unajua ninachofanya? Yesu wajeuri wa kwenda kwenye ibada. Siku zote nane utahudhuria utaamini.
Oh yes.
Na nikikuona kanisani ukija baada hiyo, wewe sio wa kwangu.
Oh yes.
Hataki watu waseme. Jipange. Siku 8 mfululizo. Tena nitatangaza kama ni kufunga. Nitakwambia. Tufunge waombe. Anza kujiandaa mazingira yako, utamuita dada yako akusaidie kazi. Umeshatoa sadaka?